Marekani yasitisha kuipa Ukraine taarifa za intelijensia. Marekani imesitisha huduma ya kuipelekea Ukraine taarifa nyeti za kiintelijensia wakati mahusiano baina ya mataifa hayo mawili yakizidi kuwa tete. Hali ilizidi kutetereka kufuatia majibizano yaliyoshuhudiwa hivi karibuni kati ya viongozi wa mataifa hayo kwenye ikulu ya White House. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani CIA John Ratcliffe. Akihojiwa na kituo kimoja cha Marekani, Ratcliffe alithibitisha kwamba Marekani imesitisha hatua ya kuisaidia Ukraine kijeshi na katika kuipatia taarifa nyeti za kiintelijensia kwenye vita vyake na Urusi. Serikali ya Marekani wiki hii ilitangaza kwamba inasitisha msaada wote wa kijeshi kwa Ukraine ambayo imekuwa ikipambana yenyewe dhidi ya mashambulizi ya Urusi kwa miaka mitatu. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Ufaransa amesema nchi hiyo inatoa taarifa za kijasusi kwa Ukraine baada ya Marekani kusitisha huduma hiyo. Vile vile, viongozi wa mataifa ya Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels kwa mkutano kuhusu bara hilo na msaada kwa Ukraine. Mkutano huo unalenga kuidhinisha hatua nzito za kuongeza matumizi kwenye sekta ya ulinzi na kutoa ahadi ya kuendelea kuisaidia Ukraine baada ya Marekani kuisitishia kwa muda misaada ya kijeshi. Viongozi hao wa nchi 27 wanachama wa umoja huo watajiunga na mwenzao wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwenye mkutano unaofanyika chini ya kiwingu cha mashaka ya kulegalega kwa mahusiano kati ya mataifa ya Ulaya na Marekani. Nchi za Ulaya zina wasiwasi kwamba Urusi ilipoivamia Ukraine miaka mitatu iliyopita inaweza kuishambulia nchi nyingine ya bara hilo, na Marekani iliyo mshirika wa siku nyingi haitojitokeza kusaidia. Kuelekea mkutano huo, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ametoa hotuba kwa taifa lake iliyowaambia pia viongozi wa Ulaya kuwa Urusi ni kitisho kikubwa kwa bara hilo na Ulaya inalo jukumu la kuamua kuhusu hatima yake. Vile vile, bila vifaa vipya kutoka Washington, Kiev inaweza kuishiwa na makombora ya Patriot kwa muda wa wiki, CNN imeripoti ikimnukuu afisa wa Ukraine. Kulingana na shirika la utangazaji, mamlaka ya Kiev kwa sasa hawana mbadala wa makombora Patriot. Hata hivyo, CNN inaeleza kuwa bado haijafahamika ni makombora mangapi ambayo Ukraine imesalia. Kituo cha TV kinakadiria kuwa Kiev haiwezekani kuwa na mifumo zaidi ya 6 ya Patriot kwa sasa. Afisa wa Pentagon alisema hapo awali kwamba wanajeshi wa Marekani walikuwa wamesitisha utoaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kulingana naye, hatua hiyo inahusu zana zote za kijeshi za Marekani ambazo bado hazijafika Ukraine, zikiwemo silaha zinazosafirishwa kwa ndege na vyombo vya habari au zinazosubiri kusafirishwa kutoka maeneo ya kupita nchini Poland. Vile vile, India imekuwa ikiwasiliana na Moscow na Kiev kwa nyakati tofauti, lakini New Delhi haijioni katika nafasi ya mpatanishi katika suluhu la mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Subrahmanyam Jaishankar anasema wakati wa ziara yake nchini Uingereza. Sina hakika, alisema alipoulizwa kama India inajiona kama mpatanishi wa Ukraine. Walakini, kulingana na yeye, India ilikuwa moja ya nchi chache ambazo zilifanya mazungumzo mara kwa mara na Moscow na Kiev katika viwango tofauti na katika nyakati mbalimbali za wakati, ikiwa kulikuwa na wakati au tukio ambapo uzani wetu ulikuwa wa manufaa. Tumejaribu kufanya hivyo. Popote kumekuwa na hisia kwamba sawa, India inaweza kufanya kitu. Mtu amekuja kwetu na kusema, je, ungekuwa tayari kufanya hivyo? Na nikisema hivi, kila wakati tumekuwa na mazungumzo muhimu na yenye manufaa na yeyote kati yao. Tumechukua idhini ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kushiriki hili na wa Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa India aliongeza. Alisisitiza kuwa Moscow na Kiev zinapaswa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Maoni yetu yamekuwa kwamba wanahitaji kufanya mazungumzo ya moja kwa moja. Huo umekuwa msimamo wetu thabiti. Hatujawahi kuwashauri nini kinapaswa kuwa muundo na nini kinapaswa kuwa masharti ya mazungumzo. Hiyo ni biashara yao. Pia alisema kuwa India haina mpango wowote wa amani wa suluhu nchini Ukraine. Anasema hatujafanya mpango wa amani au kuweka maoni fulani, hatufikirii kuwa inafaa, mwanadiplomasia huyo mkuu alisisitiza. Vile vile, nchi nyingi za Ulaya hazitaki kujiunga na muungano dhahania wa siku zijazo ambao unalenga kutuma wanajeshi Ukraine bila ushiriki wa Marekani, gazeti la El Pais la Hispania limeripoti. Kulingana na gazeti hilo, Ufaransa na Uingereza zinaendeleza wazo la kuunda muungano ambao utachangia usalama wa Ukraine. Muundo wa usalama wa baadaye wa Ukraine bado unategemea Marekani. El Pais alisema nchi nyingi za Ulaya hazitaki kujiunga na muungano ujao isipokuwa Washington itahusika kwa namna fulani. El Pais pia alisema kuwa AU inachunguza uwezekano wa kutumia zana za sera ya pamoja ya usalama na ulinzi ambayo ni pamoja na operation za doria, mission ya kuimarisha usalama wa kitaifa na kutumwa kwa vikosi vya kijeshi chini ya bendera ya Europa. Awali Bloomberg iliripoti kwamba Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wanajiandaa kuwasilisha kwa kiongozi wa Marekani Donald Trump muungano wa Euro Plus ambao utajumuisha nchi ambazo ziko tayari kutoa msaada wa kijeshi wa muda mrefu wa Ukraine, labda baada ya makubaliano ya amani. Msaada huo unajumuisha kutuma vikosi vya kulinda amani kwa Ukraine. Vile vile mzozo wa Ukraine utaisha hivi karibuni na kusababisha amani na kuinuka zaidi kwa Urusi. Milorad Dodik, rais wa Republika Srpska, yaani chombo kikuu cha Bosnia na Herzegovina, anasema, ninaamini kwamba hivi karibuni kutakuwa na amani ambayo itaiinua Urusi, alisema kwenye mahojiano na kituo cha television cha habari cha kimataifa cha RT. Dodik pia amesema kuwa kwa upande wa siasa za kijiografia, Ukraine sio nchi ambayo inastahili kuishi. Ukraine ya leo inapinga Urusi, jambo ambalo kihistoria si la kawaida kwake, aliongeza. Vile vile, viongozi wengi wa Ulaya wanatafuta vita visivyoisha. Mjasiriamali wa Marekani na mkuu wa idara ya ufanisi wa serikali Elon Musk anasema wanataka vita vya milele. Wazazi wangapi zaidi wasio na watoto wa kiume? Watoto wangapi zaidi wasio na baba? Kwa mantiki yao haina mwisho, Musk aliandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, akiweka tena video na kumnukuu waziri mkuu wa Denmark Frederiksen akisema amani nchini Ukraine ni hatari zaidi kuliko vita vinavyoendelea. Hapo awali Musk alisema kwamba Volodymyr Zelensky anataka vita vya milele na sio utatuzi wa mzozo wa Ukraine. Vile vile, Umoja wa Ulaya tayari unachukua hatua za kukwepa pingamizi la Hungaria katika mkutano wa kilele wa shirika hilo juu ya maendeleo ya hivi karibuni nchini Ukraine na kuimarisha ulinzi wa Ulaya mnamo Machi 6, Bloomberg imeripoti. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban ameonyesha kuwa ananuia kuzuia maamuzi yoyote katika mkutano huu ambayo yatarefusha mzozo nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Russia imekosoa vikali vitisho vya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani vya kuamilisha mchakato wa kurejesha vikwazo dhidi ya Iran na kutaja msimamo huo kuwa wa kutowajibika na ulio kinyume cha sheria. Akizungumza katika kikao cha bodi ya magavana ya wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic, mwakilishi mkuu wa Russia katika mashirika ya kimataifa huko Vienna, Mikhail Ulyanov, amesema kuwa baada ya kukiuka majukumu yao chini ya azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na makubaliano ya JCPOA, nchi hizo tatu za Ulaya zinapania kuiadhibu Iran kwa tuhuma za kutoheshimu makubaliano ambayo wao wenyewe waliyavunja mnamo Agosti 2022. Amesisitiza Ulyanov, tunatiwa wasiwasi na vitisho vya Uingereza, Ujerumani na Ufaransa vya kutumia mchakato wa snapback. Tunayatazama maneno kama haya kuwa sio tu ya kutowajibika, lakini pia ni kinyume cha sheria. Mchakato wa kurejesha vikwazo dhidi ya Iran chini ya makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015 unaojulikana rasmi kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja unaruhusu pande zote katika mapatano hayo kurejesha vikwazo vya Umoja Mataifa dhidi ya Iran iwapo itakiuka makubaliano hayo. Hata hivyo, mwaka 2018 Marekani ilichukua hatua ya upande mmoja ya kujiondoa katika mapatano ya JCPOA na kutekeleza sera ya mashinikizo ya juu zaidi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu, huku pande nyingine za mapatano hayo, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Russia na China, zikishindwa kulinda maslahi ya Iran chini ya makubaliano hayo. Iran ilisubiri mwaka mzima baada ya Marekani kujiondoa kwenye JCPOA, huku madola matatu ya Ulaya yakiahidi kupunguza athari za vikwazo vya Marekani. Lakini kutokana na jitihada hizo kushindwa, hatimaye Teherani ilianza kupunguza majukumu yake kwa mujibu wa vipengele vya mapatano hayo ya kimataifa. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Hamas akitishia kwamba kutakuwa na uharibifu mkubwa zaidi kwenye ukanda wa Gaza iwapo kundi hilo halitowaachia huru mateka wote wa Israeli ambao bado inawashikilia. Katika ujumbe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump ameitaka Hamas kuwaachia haraka iwezekanavyo mateka wote waliosalia pamoja na kukabidhi miili ya wale waliokufa, akionya kwamba iwapo hilo halitofanyika kundi hilo litasambaratishwa. Trump amesisitiza kuwa hilo ni onyo la mwisho kwa kundi la Hamas, akiapa kwamba ataipatia Israeli kile inachohitaji ili kumaliza kazi kwenye ukanda wa Gaza, akiusihi uongozi wa Hamas kuondoka Gaza ikiwa bado anayo nafasi. Tamko la Trump linafuatia onyo jingine la Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu aliyelitaka kundi hilo kuwakabidhi mateka wote wa Israeli au likabiliwe na kile alichokiita madhara yasiyoweza kufikirika. Hamas imekosoa kauli ya Trump Alhamisi na kusema kuwa vitisho vyake vya mara kwa mara kwa Palestina vinamuunga mkono Netanyahu ili aweze kujiondoa kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuzidisha mzingiro na madhila kwa watu wa Gaza. Hata hivyo, serikali ya Marekani kupitia msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt amethibitisha bila kutoa maelezo zaidi kwamba Marekani ipo kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Hamas Kuhusu suala la kuachiliwa kwa mateka. Kundi la Hamas linalotawala ukanda wa Gaza limekataa kurefusha awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza ambayo yalimalizika Jumamosi iliyopita, na limeitaka Israeli kurejea mezani kwa majadiliano ya kina ili kuanzishwa awamu ya pili ya makubaliano hayo ambayo itailazimu Hamas kuwaachia mateka wote waliosalia, huku Israeli ikitakiwa pia kuondoka au kuondoa kabisa wanajeshi wake huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imekaribisha mpango wa kuikarabati na kuijenga upya Gaza uliopitishwa katika mkutano wa dharura wa viongozi wa nchi za Kiarabu mjini Cairo, Misri. Mpango huo pia unakusudia kuzuia kuondolewa Palestina katika eneo hilo lililo chini ya mzingiro. Hamas imesema kwenye taarifa yake kwamba mkutano wa Cairo unaashiria hatua muhimu kuelekea kupatikana sauti moja wa Arabu na Waislamu kwa kadhia ya Palestina, hasa wakati huu ambapo Israeli inaendelea kushambulia na kuwahamisha watu kwenye makazi yao huko Gaza, ukingo wa magharibi wa mto Jordan na Al-Quds. Kundi hilo la mukawama limewapongeza viongozi wa Kiarabu kwa kutoafiki majaribio ya kuwaondoa Palestina kwenye ardhi yao au kudhoofisha kadhia yao ya kitaifa, na kuita taarifa ya Cairo ujumbe wa kihistoria kwamba nakba ya pili haitaruhusiwa. Hamas imekaribisha wito wa kususiwa Israeli kibiashara na kisiasa, ikisisitiza kuwa hiyo ndiyo hatua ya kimkakati yenye ufanisi ya kuitenga Israeli na kuishinikiza kufuata sheria za kimataifa. Harakati za mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas pia imehimiza udharura wa kuchukuliwa hatua zote za kivitendo za kuhakikisha kuwa mpango huo wa ujenzi wa Gaza unafanikiwa. Jumanne Machi 4, mji mkuu wa Misri Cairo ulikuwa mwenyeji wa mkutano wa dharura wa viongozi wa nchi za Kiarabu uliolenga kujadili matukio ya hivi karibuni kuhusu swala la Palestina na kufikia uamuzi wa pamoja wa Kiarabu kuhusu ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, maafisa kutoka mashirika matano makubwa ya misaada duniani wa Umoja wa Mataifa wameonya Alhamisi asubuhi kuhusu njama za utawala wa Israeli za kuchukua udhibiti wa moja kwa moja misaada ya kibinadamu inayoingia kwenye ukanda wa Gaza. Gazeti la Washington Post limenukuu maafisa hao wa mashirika matano tofauti ya misaada ya kibinadamu duniani na kuandika, Israeli inafanya njama za kudhibiti moja kwa moja misaada inayoingia huko Gaza na swala zima la usambazaji wa misaada hiyo. Ripoti hiyo inasema chini ya mpango wa Israeli ni sehemu moja tu ya kivuko cha Karm Abu Salem ndiyo inayoachwa wazi kwa ajili ya kuingia msaada wa kibinadamu huko Gaza, na kwamba mfumo wa kufuatilia misaada hiyo utaanzishwa na viongozi wa Israeli kwa ajili ya kudhibiti usambazaji wa misaada ndani ya Gaza. Hayo yamekuja huku harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ikisema kwamba imepokea vizuri mpango wa nchi za Kiarabu wa kuikarabati na kuijenga upya Gaza. Mpango huo ni ule uliopitishwa katika mkutano wa dharura wa viongozi wa nchi za Kiarabu mjini Cairo, Misri. Mpango huo pia unakusudia kuzuia kuondolewa Palestina katika eneo hilo lililoko chini ya mzingiro mkali na wa kila upande wa Wazayuni. Vile vile, msemaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema upayukaji na vitisho vya Trump vinavuruga makubaliano ya kusitisha mapigano, kwani vinauchochea utawala wa Kizayuni wa Israeli kutotekeleza wajibu wao. Msemaji wa Hamas Hazem Qassem ameliambia shirika la Anadolu kwamba makubaliano yalitiliwa saini kati ya Palestina na utawala wa Israeli ambayo yalisimamiwa na Washington. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, mateka wote lazima waachiliwe katika hatua tatu, na Hamas imetekeleza ahadi zake zote katika hatua ya kwanza, lakini utawala unaokalia kwa mabavu ardhi za Palestina unakwepa kuheshimu ahadi zake katika hatua ya pili. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.